بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، tukianza mkao wetu wa 10 leo insha Allahu taala. Mkao huu ukiwa ni mkao wa 10, uliomalizika ulikuwa ni mkao wa 9. Kwenye mkao wa 9 tuliweza kuhitimisha mazungumzo mazima kuhusiana na maji. Leo kwenye mkao huu wa 10 insha Allahu taala, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu mtukufu, tunaanza mlango huu wa 10 au mkao huu wa 10 kwa kutaja an-najasati. Katika babu an-najasati, mlango unaotaja unaotuelezea najisi ni zipi ambazo zimekuja dalili na ushahidi kwamba hii ni najisi, na zile ambazo watu tu wameziingiza na wamedai kwamba ni najisi, lakini kisheria ni kwamba sio najisi, kwa sababu hakuna dalili ambayo itaonyesha kwamba hii ni najisi kweli, kwa sababu sisi tunakwenda kwa dalili na hoja. Kile kilichokuja dalili kwamba hii ni najisi ndio itakuwa najisi, na ile ambayo itabakia kwamba dalili haikuja kwamba hii si najisi, haitokuwa kwamba najisi tu kwa maoni ya watu na semi za watu na mawazo ya watu. Hii sio dini ya mawazo, bali hii ni dini ya kutumia dalili na hoja. Lau kama ilikuwa dini hii inatumia akili na maoni na mawazo, basi kungekuwa na mengi ambayo yani yanatia uzito kwa Waislamu, kwa sababu kila mmoja yuko na akili yake na fikra zake na mawazo yake. Tutaanza leo insha Allahu Taala kwenye mkao kama huu kwa beiti mbili, mashairi beiti mbili zinazozungumzia mlango huu au zinazozungumzia somo hili la fiqhi. Mmoja kati ya wanazuoni amesema maneno haya: kullul ulumi siwa alqur'ani mushghilatun illa alhaditha wa illa alfiqha fi ddini. Kullul ulumi siwa alqur'ani mushghilatun illa alhaditha wa illa alfiqha fi ddini. Alilmu ma kana fihi qala haddathana wama siwa dhaka wiswasu shayatini. Alilmu ma kana fihi qala haddathana wama siwa dhaka wiswasu shayatini. Alilmu kullu alulumi siwa alqur'ani mushghilatun illa alhaditha wa illa alfiqha fi ddini. Alilmu ma kana fihi qala haddathana wama siwa dhaka wiswasu shayatini. Anasema huyu msemaji, elimu zote isipokuwa Qur'ani peke yake, mushghilatun, hizo elimu nyingine zote hizo yani ni vitu tu vya watu kushughulika navyo, lakini havina maana. Elimu zote isipokuwa Qur'ani peke yake ni vitu ambavyo watu jishughulisha navyo tu, lakini leo wangelijua wasingeshughulika na elimu kama hizo. Kisha akasema illa alhaditha wa illa alfiqha fi dini, na katika zile elimu muhimu baada ya Qur'an inakuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Somo la hadithi vile vile ni somo ambalo Muislamu inafaa kwamba alipigie mbizi na alitilie umuhimu. Kama ambavyo atilie umuhimu kuhifadhi Qur'ani, pia Muislamu atilie umuhimu kuzifanyia kazi na kuzijua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile wa illa alfiqha fi din, na isipokuwa elimu ya fiqhi ya kujifundisha Muislamu dini yake na sheria zake. Kwa hiyo masomo haya matatu, Qur'ani na hadithi na fiqhi, ikiwemo tauhid. Tulisema kule nyuma kwamba tauhid ndio fiqhul akbar. Kwa kile ukitaja fiqhi unatanguliza tauhidi kwanza, kisha fiqhi ya matendo ya ahkam. Masomo haya matatu yasema huyu msemaji kwamba ndio masomo ya maana, ndio masomo ya kimaana, ndio masomo muhimu, ndio masomo ya Muislamu kuyashughulikia na kuyatafuta na kuyajua.
Kullul ulumi siwa alqur'ani mushghilatun illa alhaditha wa illa alfiqha fi ddini. Akasema alilmu ma kana fihi qala haddathana. Ukitaka kujua elimu ya maana ni gani, ni ile ambayo utapata ndani yake msemaji anasema qala haddathana, yasema ametuelezea sisi, ametuhadithia sisi, ametusomesha sisi, ametusemulia sisi. Hii inaitwa al-isnad, inaitwa al-isnad. Isnad ni ile cheni ya wapokezi, huyu apokea kwa huyu, huyu apokea kwa huyu, huyu apokea kwa huyu, mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema wama siwa dhaka, elimu yoyote ambayo itakuwa si katika hizi tatu, si Qur'ani, sio hadithi, sio fiqhi, wiswasu shayatin, itakuwa huo ni wasiwasi wa shetani tu, ni wasiwasi wa shetani tu, sio elimu ya kwamba Muislamu aitilie maana sana vile. Kwa hiyo baada ya utangulizi huu wa maneno haya ya kimsingi, maneno haya mazito, tunaingia kwenye najasati. Kwanza tu kwenye mkao huu tutabainisha maana ya an-najasa. Tutabainisha maana ya an-najasa. An-najasa ni moja. An-najasa ni moja. Nyingi ni an-najasatu, yani najisi moja na najisi nyingi. An-najasatu ni moja. Tunasema albaulu najisun, mkojo ni najisi. Tayib. Na nini nyingine? Tunasema walghaitu najisun, choo ni najisi moja. Kwa hiyo inakuwa mkojo na choo na nini na damu, annajasat, hizo ni najisi nyingi. Annajasat ni nyingi. Na maana ya najasa katika lugha ya Kiarabu ni alqadhara. Annajasa ala wazni alqadhara, waznan wa maana. Annajasa kilugha ya Kiarabu ni alqadhara. Alqadhara ni uchafu. Kwa hiyo kilugha ya Kiarabu kusema najasa maana uchafu tu. Siweza kuwa ni uchafu maana uchafu wa kilugha au uchafu wa kisheria. Tayib. Hii ni katika lugha. Katika kisheria wanasema wanazuoni kwamba maana ya an-najasa hiya kullu ainin mustaqdharatin amara ash-shari'u bijtinabiha. An-najasa hiya kullu ainin, ni kila kitu kinachoonekana, kinachoonekaniwa, ni kila kitu kinachoonekaniwa mustaqdharatun, kisichopendeza, chenye kuchukiza, ambacho hakina hali nzuri, kikiangalia nasikia mwili wako yani moyo wako na sisimka kule uchafu. Kila kitu kinachoonekaniwa kilichokuwa kichafu, roho haipendi kuona kitu kama kile. Amara shari'u, kitu kama kile sheria iwe imeamrisha bijtinabiha, mtu kujiepusha. Ni kitu kichafu ambacho sheria imeamrisha kujiepusha. Hii ni mojawapo kati ya maana za an-najasa. Au unaweza kusema hiya alqadharatu allati, najasa au najis ni kitu ambacho yajibu ala almuslimi, ni lazima kwa Muislamu an yatanazzaha anha, ajitakase nacho, ajiweke mbali nacho yeye mwenyewe kwanza, yajitakasa na kile kitu, yajiepushe na kile kitu. Wayaghsilu ma asabahu minha, na lau kitamgusa mahala kwenye nguo ama kwenye mwili, basi aweze kuosha mahala kama pale. Hiyo ndio najisi katika sheria. Ni kitu ambacho Muislamu ameamrishwa na dini yake kwamba aweze kujiepusha nacho, na lau kitatokezea kikamgusa kwenye nguo ama kwenye mwili, basi aweze kuosha. Sheria inamwambia kwamba aoshe sehemu kama hiyo au kitu kama kile. Hii ndio maana ya najasa. Tayib, wanatuambia wanazuoni ya kwamba najisi katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa utafiti wao na ufuatiliaji wao na utafiti wao na kufuatilia mambo, dalili za Mwenyezi Mungu, Qur'ani na Sunna, wakatupatia maneno haya ya kielimu, wakasema kwamba wahia nauani, Najasa au najis au najisi ni sampuli mbili, zote ni nyingi, lakini zote zinaingia katika vigawanyiko hivi viwili. Sampuli ya kwanza najasatun ainiya au hukmiya. Najasatun ainiya, najisi ambayo kitu chenyewe ni najisi. Kitu chenyewe ukiona hiyo unajua hiki ni najisi, sawa. Kitu ambacho chenyewe nature yake, maumbile yake vile kilivyo tayari ni najisi chote yani. Na inamaanisha nini kusema hivi kwamba najisi ambayo ni ainiya au hukm, au haqiqiya? Najisi ainiya au haqiqiya inamaanisha nini? Inamaanisha an-najasatu allati la tathuru bihalin, ni kitu ambacho hakina namna kukitahirisha, ni kitu ambacho ni najisi ambayo najisi yake haiwezi ikaondoka. Hata ukaosha na nini wewe itabakia najisi, ni najisi tu. Wakasema mfano wake kadam, kama vile damu. Tutakuja kuona maana ya damu na maana damu gani hapa. Sio kila damu ni najisi. Sio kila damu najisi, bali kila damu ni haramu, lakini sio kila damu ni najisi. Kwa hiyo tukisema adamu hapa tunamaanisha damu ya hedhi, damu ya hedhi au damu ya nifasi, hiyo ndio najisi peke yake. Damu nyingine sio najisi. Kwa hiyo damu hii ya hedhi kwamba hii ni najisi moja kwa moja, hakuna namna ambavyo za kuirekebisha na ukaitengeneza na ukaisafisha ikawa tahara, hapana. Mfano mwingine wanajisi ya kiini. Najisi ya kiini na kiuhakika ni albaulu, mkojo. Mkojo vyovyote utakavyokuwa, mkojo ni mkojo, madamu ni mkojo basi itakuwa huo mkojo ni najisi, hauwezi kutahirika. Hii ndio sampuli ya kwanza, inaitwa najasatun ainiya au haqiqiya. Ima uite najasa haqiqiya au uite najasa ainiya, kwamba kiini chenyewe na uhakika wa kile kitu chenyewe kwamba ni najisi tu, hakuna namna za kukifanya wewe ukakitahirisha. Tayib, sampuli ya pili wakatuambia wanazoni hawa watukufu, najasatun hukmiya. Najasatun hukmiya ni najisi ya kihukmu. Najisi ya kihukmu. Wakasema wahiya amrun, na hii najisi kama hii inakuwa ni kitu ambacho i'tibariyun, ni kitu cha kuzingatiwa. Yani kikiwa hapa kikiwa hivi kitakuwa najisi, kikiwa hivi siyo najisi. Yaqumu bil a'dha'i, najisi kama hii inasimama na viungo, yani inapatikaniwa kwenye viungo. Najisi ya kihukmu ambayo ina mazingatio fulani kwamba ikiwa hivi itakuwa najisi, ikiwa hivi ni tahara. Najisi hii inakuwa kwenye viungo au kwenye kiwiliwili cha mtu au kwenye vitu vyenye kushikika kama nguo. Sasa nguo hii iko na najisi, sawa, lakini ile nguo iko na najisi, kunayo namna unaweza kufanya wewe ukaitahirisha ikarudi sawa. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya najasatun hukmiyya, ime inakuwa kwenye viungo au kwenye kitu. Kitanda kiweza kuwa na najisi, lakini kwa najisi kwamba tayari ukitafutie mafuta ya taa, petroli ukiuchome, kwa sababu la, kuna namna unaweza fanya kisheria kwa kitahirisha. Kitabu chaweza kuwa na najisi, lakini unaweza kukitahirisha, na hii ndio maana ya najasatu hukmiyya. Wanasema najisi kama hii wayamnau min sihhati salat, najisi kama hii inazuia, ikipatikaniwa mahala kwenye mwili au kwenye nguo, inazuia kule kutosihi, kutokubalika swala. Wayashmalu alhadath alasghar, na najisi kama hii inakusanya ndani yake, inaingia ndani yake hadathi ndogo, kama vile kwenda haja ndogo au haja kubwa au kutoa upepo na pumzi na mfano wake. Najisi kama hii yazulu bilwudhui, huondoka najisi kama hii kwa kutawadha. Kama ni hadathi ndogo itaondoka kwa kutawadha. Kama ni umeenda haja kubwa, haja ndogo, umetoa pumzi, hiyo ni hadathi ndogo, unaweza unakuwa uko na najisi sasa kwenye mwili wako. Mwili wako ni hauko tahara, uko na najisi. Utaondosha vipi najisi kama hiyo? Utaondosha kwa kutawadha. Au vile vile pia najisi kama hii inaingia ndani yake alhadathul akbar, hadathi kubwa. Hadathi kubwa ambayo hadathi kubwa ni kama vile mtu kuwa na janaba au baada ya kumaliza hedhi yake na nifasi yake, huwa yuko na hadathi kubwa. Hadathi kubwa kama hii itaondoka kwa nini? Kwa kuoga. Alladhi yazulu bilghusli kaljanabati watuhuri minan nifasi walhaidhi. Kwa hiyo huu ni utangulizi muhimu sana katika mlango huu wa najasa. Watuambia kwamba najisi ni sampuli mbili, kuna najasa ainia au hakikia, na ni ile ambayo kwamba haiwezi kutahirika kwa namna yoyote. Tukiambiwa nguruwe ni najisi, bimaana ni najisi, hakuna namna za kumfanya wewe akatahirika. Tukiambiwa mkojo ni najisi, hauwezi kutia kwenye friji mkojo ukautia na iliki na tangawizi kusema sasa umetahirika. La, madamu ni mkojo tabakia mkojo kwamba ni najisi. Hata ukiutia samli na Blue Band bado utakuwa ni mkojo vile vile. Sampuli ya pili ya najasa ni najasa hukmia, na hii inapatikaniwa kwenye viungo, kwenye kiwiliwili cha mwanadamu na kwenye mavazi yake na kwenye sehemu. Najisi kama hii unaweza ukaitahirisha. Tayib. Baada ya maneno haya ya kielimu, wanasema wanazuoni ya kwamba na sampuli hii ya pili ambayo ni najasatun hukmia ala thalathati aqsam. Maneno mazuri haya jamani. Najisi yenyewe kwa jumla ni sampuli mbili. Kuna najasa ya kiini na kia uhakika, na kuna najisi ya kihukumu peke yake. Hizo ni sampuli mbili. Kisha katika hizo sampuli mbili, hii ya pili hii inagawanyika sampuli tatu. Najasatun hukmiya inagawanyika sampuli tatu. Maneno makubwa haya. Katika hizi sampuli tatu wanasema wanazuoni, sampuli ya kwanza katika hizi tatu, najasatun mughalladha, ni najisi iliyokuwa nzito. Najasatun mughalladha ni najisi iliyokuwa nzito, yani kwamba haiwezi ikatoka, Haiwezi ikatoka kwa ule uzito wake. Wakasema wahiya kanajasatil kalbi, ni kama vile najisi ya mbwa. Mbwa ni najisi, kwa hiyo kwa ule uzito wa najisi yake haiwezi ikatoka najisi kama hiyo. Wama tawallada minhu, mbwa na vile vinavyotokana na mbwa, yani viungo vyake, kila kitu chake, nyute zake. Kwa hiyo huyu mbwa inakuwa ni najisi. Wama tawallada minhu, na ndio kule tukaambiwa kwamba mbwa akiramba kwenye chombo kioshwe mara saba. Katika hizo mara saba kuna kuwa na nini? Kuna kuwa na aturab. Tayib, sampuli ya pili, najasatun mukhaffafa, ni najisi iliyokuwa na wepesi. Najisi iliyokuwa na wepesi katika ile athari yake, na vile yenyewe ilivyo kuna wepesi. Wakasema wahiya kanajasati bauli lghulami alladhi lam yakul, mfano wa najisi kama hii ni mfano wa mkojo, najisi ya mkojo wa mtoto wa kiume ambaye hajaanza kula bado, hajaanza kula chakula bado, yeye anyonya tu peke yake. Mtoto wa kiume ambaye yanyonya peke yake, mkojo wake sasa. Mtoto wa kiume mchanga ambaye yanyonya mama maziwa mama peke yake, hajaanza kula viazi, hajaanza kula matoke, hajaanza kula uji, yeye yake ni maziwa ya mama peke yake. Huyu mtoto kama huyu wa kiume, mkojo wake unakuwa ni najisi, lakini najisi iliyokuwa na wepesi, iliyokuwa na wepesi. Tutakuja kuona mbele huko tukishaanza kubainisha najisi ni zipi na dalili zake na jinsi ya kutahirisha. Kila najisi kuna na sampuli yake ya kuitahirisha. Kwa hiyo najisi hii ya mtoto kama huyu yatahirishwa vipi, tutakuja kuona huko mbele. Lakini hapa tushike tu kwa hii najisi kama hii inaitwa najasatun mukhaffafa, yaitwa an-najasatul mukhaffafa, najisi nyepesi. Sampuli ya tatu wanasema wanazuoni najasatun mutawassitatun, ni najisi iliyokuwa kati na kati, haina uzito sana wala haina wepesi sana, iko kati na kati. Akasema wahiya baqiyatun najasat, nazo ni najisi nyingine zozote zisizokuwa hizo za mbwa na kilichotokana na mbwa na isiyokuwa mkojo wa mtoto wa kiume ambaye hajakula chakula bado. Zisizokuwa hizo mbili, Isiyokuwa hiyo ya kwanza najisi ya mbwa, na isiyokuwa hiyo ya pili na najisi ya mkojo wa mtoto wa kiume ambaye kwamba hajaanza kula bado. Zitakazobakia zote zinaingia katika sampuli hii ya tatu ambayo ni najasatun mutawassita, najisi ya kati na kati. Kalbauli, kama vile mkojo. Sasa mkojo sawasawa ni wa mtoto mchanga wa kike, sawasawa au ashaanza kula ama hajaanza kula. Kwa hiyo mkojo wa mtoto wa kike kwa hali yoyote ile, au ashaanza kula au bado hajaanza kula, mkojo wake ni sawasawa na mkojo wa mtu mzima, mwanamke au mwanamme. Hiyo ni najasatun mukhaffafa, mutawassita, afwan, najasatun mutawassita. Vile vile unavyoosha mama mkojo wako kuingia kwenye nguo, kuingia kwenye mwili, kwenye kitanda, basi vile vile ndivyo utakavyoosha mkojo wa mtoto wako wa kike. Baba, unavyoosha nguo yako ikiingia mkojo wako wewe mwenyewe, hivyo hivyo ndivyo namna unavyotahirisha mkojo wa mtoto wako wa kike, kwa sababu sheria imetofautisha kati ya mkojo wa mtoto wa kiume ambaye hajaanza kula na mkojo wa mtoto wa kike, hata kama yala chakula au hali chakula ni maziwa peke yake. Kwa hiyo mkojo wa mtoto kama huyu itakuwa ni mkojo kama huwa mtoto mchanga wa kike au wa mtu mzima, ni najasatun mutawassita, ni najisi ya kati na kati. Kwenye uhafifu na kwenye wepesi haiko, na kwenye uzito pia haiko. Walghaita, na vile vile na haja kubwa, haja kubwa choo, yani kwa lugha nyepesi mavi, ni najisi hiyo mutawassita iliyoko kati na kati. Kwa hiyo unavyoosha choo cha mtoto ni sawasawa unavyoosha choo cha mtu mzima, kwa sababu hiyo ni najisi. Hauwezi swali ile hali uko na pande la choo katika nguo yako au katika mwili wako na wajua na waona. Walmaita, mfano mwingine vile vile ni mfano wa maiti. Kwa hiyo huu ni utangulizi insha Allahu taala katika mlango huu wa an-najasat, ukiwa huu ikiwa hili ni darasa la 10, tumeshaanza kutaja an-najasat, tumetoa utangulizi kama huu ambao unazungumzia maana ya najisi katika lugha, maana ya najisi kisheria na sampuli za najisi, kwamba najisi zote ni sampuli mbili. Kuna najisi ya kiini au ya kiuhakika, kwamba hiyo najisi kama hiyo haiwezi ikatahirika kwa hali yoyote, haitahiriki kwa hali yoyote. Tukapiga mfano, mfano wake ni kama vile damu ya hedhi, damu ya nifas, na kama vile mkojo au kama vile choo, choo kikubwa haiwezi kikatahirika hicho. Tayib. Sampuli ya pili ni najisi ya kihukmu. Najisi ya kihukmu, kwamba hukumu imekuja kwamba jambo hilo ni najisi, lakini ukilitafuta haulioni, ukilitafuta haulioni, kama vile kufanya hadathi kubwa au hadathi ndogo, yani kama vile kukojoa au vile kutoa upepo ama kwenda haja kubwa. Hizo zote hizo ni najisi ya kihukmu. Ama kama vile kufanya tendo la ndoa na kutokwa na manii na mfano wake, hizo zote ni hadathi kubwa ambazo zinaingia katika sampuli hii ya pili ya najasa, najasatun hukmiya. Kisha tukasema kwamba sampuli hii ya pili ya najasatun hukmiya inagawanyika sampuli tatu: najasatun mughalladha, najisi kubwa nzito nene ambayo iko na uzito mkubwa zaidi. Tukasema mfano wake ni kama vile na unajisi wa mbwa, unajisi wa mbwa na vile vilivyotokana na mbwa. Pili katika sampuli hizo tatu ni najasatun mukhaffafa, ambayo ni nyepesi, mfano wake ni wepesi wa najisi ya mkojo wa mtoto wa kiume ambaye bado hajaanza kula chakula, yeye tu yatumia maziwa ya mama yake. Sampuli ya mwisho ya tatu ni najasatun mutawassita, najisi ya kati na kati, kidogo iko na wepesi na kinamna na iko na uzito kinamna, na tukasema hiyo ni najisi nyingine zote. Baqiyatun najasati ni najisi nyingine zote zilizobakia baada ya kutoa najisi ya mbwa na najisi ya mkojo wa mtoto wa kiume ambaye kwamba hajaanza kula. Mfano wake itakuwa ni kama vile mkojo wa mtu mzima au mkojo wa mtoto wa kike na vile vile haja kubwa.
Tutakomea hapa kwa leo inshallah taala. Nafikiri hapa kuna mambo mengi tutafupisha ili kwamba muweze kupata nafasi ya kuzingatia haya na kuiandika vizuri. Nishawaambia kunyuma kwamba ni bora, yani kama yule anataka kusoma kweli kweli, basi anaposikiliza hizi audio za masomo kama haya aweze kukaa na kitabu chake aandike, kwa sababu hii ni elimu ya kidini, itakujulisha wewe mengi ambayo pengine labda ulikuwa unayafahamu tofauti au ulikuwa hujafahamu kabisa, au ulikuwa yafahamu lakini huyasahau. Kwa hiyo utakuwa unajikumbusha na unakumbuka. Kwa hiyo bora ni kuandika, kwa sababu elimu kama hii ni sawa sawa na mtu aliyokwenda kuwinda na akapata chokiwinda akakishika, kisha baadaye asikifunge na kamba madhubuti, kishikilia mkononi mara kikamponyoka. Kwa hiyo vile vile hii elimu nayo ni sawa sawa na hivyo. Andika kile ambacho unaona kwamba hiki ni muhimu, kiandike. Ukipata kitu muhimu andika kwenye mabuku yako ili kwamba kitakusaidia wakati mwingine. Kwa takomea hapa inshallah taala. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.